Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tuko katika kueleza sababu ambazo kwamba zikimfikia Muislamu ikamfanya aswali swala nje ya wakati, hapati dhambi ya kutoswali ile swala ndani ya wakati. Baada ya kuzungumzia kwamba ni lazima kwa kila Muislamu aiswali kila swala ndani ya wakati wake, hairuhusiwi kuswali wakati utakao wewe, bali yaruhusiwa wakati uliowekewa wewe. Lakini kuna udhuru wa kuweza kukufanya wewe usipate dhambi za kutoswali ikiwa ile swala hukuiswali ndani ya ule wakati uliowekewa. Haimaanishi ni udhuru za kutoswali kabisa. Hakuna udhuru wa kutoswali kabisa, bali udhuru ulioko ni kuwa wewe hukuswali ndani ya wakati. Na tukaeleza nyudhuru mbili, tukasema ya kwanza ni annaumu, tukauelezea kwa upanufu usingizi na ni wakati gani usingizi huwa ni udhuru wa swala. Ya pili tukasema ni annisyan, kusahau kuwa wewe huja swali. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema inna Allaha tajawaza an ummati khata'u wan-nisyan wastukrihu alayhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ukarimu wake tajawaza an ummati, amesamehe, hatukulii ummati wangu al-khata, kosa ambalo hakulikusudia yule aliyokosea. Kosa ukimtendea Mwenyezi Mungu si kwa kukusudia, kwa maana hukukusudia lile kosa au hukujua, na haiwezekani kulijua lile kosa, ni shida sana. Tufahamu vizuri, kosa ulolifanya hukujua kuwa hili ni kosa, na ni tabu kulijua kosa kama hili ila kwa watu ambao kwamba wamebobea katika elimu, au hukukusudia kufanya lile kosa, limekutoka tu, lakini kosa lile liwe ni baina yako wewe na baina ya nani? Mwenyezi Mungu, huandikiwi dhambi. Tuweze kupiga mfano, mathalan wewe umefunga, lakini katika kufunga kwako ukafanya jambo ambalo kwamba ni kosa kwa mwenye kufunga, lakini hukukusudia kulifanya, umelifanya si makusudio yako. Kwa mfano, mimi sikukusudia kumiza maji, nimekusudia kusukutua, ukakosea maji, twende, husamehewa kwa sababu hukukusudia lile kosa. Umelifanya ni kosa, wewe wajua ni kosa kumiza maji, lakini wewe hukukusudia kumiza maji, yamemizika by mistake, kwa bahati mbaya. Hili kwa Mwenyezi Mungu utasamehewa. Lakini kosa kwa baina yako wewe na mwanadamu, hayo masala mbali wewe na mwanadamu. Lakini kumkosea Mwenyezi Mungu, ikiwa wewe hukukusudia lile kosa, basi hutopata madhambi. Mfano mwingine, Umeweka kitu mahala, wewe ukasahau nimekiweka wapi, ukaja ukakiona kitu kama kile kile chako wewe ukakichukua, ni kosa si kosa? Ni kosa. Lakini hukukusudia wewe kuchukua kwamba hichi si changu, wewe umekusudia kuchukua hichi ndicho chako. Kwa Mwenyezi Mungu huna makosa, lakini mwenyewe mregeshe. Kwa mfano, wewe umeweka viatu vyako msikitini na kuna mwingine akaja na viatu kama vile, mmoja akakuibia vile vyako, kisha akachukua vile vya yule akakuwekea wewe pale pako. Wewe ukija ukajua hivi ni vile vyangu, pengine ile ni 42 yako ni 43, ukivaa twende tena 43 mpya, kaona ya kubanabana kama vile 42. Ni kosa si kosa lile? Ni kosa, si vyako. Lakini je, wewe ulikusudia kufanya kosa kama lile? Tutakwambia la. Wakati ikibainika kwamba hivi si vyako, mregeshe mwenyewe na huna dhambi, kwa sababu umenifanya ni makosa, lakini hukukusudia kulifanya lile kosa. Kwa hiyo kosa lolote ulolifanya japokuwa ni kosa, ikiwa wewe hukukusudia kufanya kuwa ni kosa, kwa Mwenyezi Mungu halina madhambi. La kwanza, tajawaza an ummati al-khata wan nisyan, na kusahau. Chochote ukikifanya kwa kusahau, kusahau kuwa hufai kukifanya, kusahau kwa kuwa wewe ulikuwa watakiwa ufanye ukasahau kufanya, huandikiwi dhambi. Lakini ni kama tulivyozungumza, kusahau ni baina yako wewe na Mwenyezi Mungu. Na sahau kuna sehemu ya ni uzuri mtu kusahau, uzuri sana usahau. Sehemu gani? Mazuri ulioyafanya. Ni uzuri kusahau mazuri ulioyafanya, si uzuri kukumbuka mazuri ulioyafanya, kama si uzuri kutaja mazuri ulioyafanya. Hasa ukimfanyia mtu sahau. Waswahili kwambia tenda wema wende zako. Hata mtu akikwambia mimi wewe hujanifanyia zuri lolote, hujanifanyia jema lolote, huna haja ya kumkumbusha. Hukumbuki mimi nilikufanyia kitu kadhaa. Ikiwa umemfanyia yeye mkumbushe, lakini ikiwa umefanya kwa ajili ya nani? Allah. Mungu hataji kukumbushwa. Au amesahau Mungu? Labda kiwa kwako Mungu usahau, basi mkumbushe Mungu, mwambie Mungu wakumbuka wewe mimi nimemfanyia. Au kama ukumbuki Mungu nakukumbusha na wewe pia. La ilaha illallah, haiwezekani. Mwambie insha Allah, ni kweli sijakufanyia, niombe Mungu, nikiafikiwa nitafanya nini? Nitakufanyia. Si uzuri kukumbuka mazuri uliyoyafanya, na ni uzuri kukumbuka mabaya, lakini nataka nifahamike vizuri hapa. Ni uzuri sana kukumbuka mabaya, lakini si uzuri kuyataja mabaya. Yakumbuke, uombe msamaha, usiyakumbuke kwa kuyataja. Vitu tofauti hivi. Haimaanishi kukumbuka mabaya ndio yatakaofanya nini uyataje. Mabaya hayatajwi. Mimi nimefanya hivi, mimi nimevuta bangi, nimekunywa tembo, mmezini. La, mabaya hayatajwi katika sharia yetu ya Kiislamu. Na ndio nakumbuka safari moja kuna bwana mmoja alinambia, mimi mwanamke huyo, mimi kama ni kuolewa ustadhi, ningependa sana kuolewa na Mkristo. Nikamwambia kwa nini? Akasema kwa sababu wako wazi, sijui wanasema lugha gani, yani wana tabia kukuelezea, mimi nilikuwa na girlfriend wa kwanza, nimewahi kuzaa mtoto nje haramu, yani hukuelezea mambo yao yote. Waislamu hukuficha ficha, hawakwambii. Ha? Kizungu kama mimi, ha? Transparent, wanao transparent. Nikamwambia labda dini yao yawaruhusu, sisi dini yetu haifai kuzungumza mabaya. Si uhodari wala si sifa mtu kusema mimi nilizini, mimi nilizake watoto nje haramu. Hayafai. Wewe Kana wewe baina wewe na nafsi yako umtajie Mola wako yale uliyofanya kwa lengo Mola akusamehe basi. Lakini kumtajia kiumbe hakuna. Hata shekhe, sisi usenda kumwambia shekhe, mimi nimefanya hivi, mimi nimefanya a. Waweza kuuliza shekhe, shekhe, kiwa kuna mtu alizini, kiwa kuna mtu aliiba, kuna mtu lakini usiseme mimi. Kitu mimi hakifai katika sharia. Kwa hiyo sisi kwamba Waislamu hatuna transparent. Sisi Uislamu hakuna kutaja baya. Ikiwa wewe tarajia kuuliza, hebu nikuulize na usinifiche, ushawahi kuwa na girlfriend zamani? Ambaye sikumbuki. Ushawahi kutembea na mwanamke zamani? Sikumbuki. Hakuna katika Uislamu. Sasa amekuja akagundua, lakini wewe umenificha, mimi nilijua kwa mmesikia kwamba zamani ilikuwa fulani ndio alikuwa girlfriend wako. Mwambie kama ilikuwa girlfriend wangu ungemuoa yeye, mimi nimekuoa wewe. Sisi hatufai jamanini kutaja mabaya, hakuna katika sharia. Sasa kuyakumbuka mabaya ni uzuri ili uombe msamaha, lakini kuyataja mabaya hakuna mahala hata pamoja. Na ndio yule sahaba aliyokuja kwa Mtume swalla sallam kutaka kumuelezea, ya Rasulullah, mimi nimefanya kitu kadhaa. Mtume akageuza uso, manake sitaki kusikia story hiyo. Akamjia upande huu, Mtume akarudisha uso upande huu. Akaja upande huu, Mtume swalla sallam akamwambia, manibtuliya bishay'in min hadhihi alqadhurat falyastatir bisitrillah, mtu akionjwa na mambo mabaya na ajisitiri na stara ya Mungu, asiyataje. Haifai kutaja mabaya. Sasa kusahau mazuri ni uzuri, na si uzuri kusahau mabaya, lakini haifai kutaja mabaya. Mabaya tunataka tuyakumbuke ili tusifanye tena mabaya, tuyatakie msamaha. Na siku zote waambiwa ukikumbuka mazuri ni kwamba bado hayajatakabaliwa. Kukumbuka mazuri, mimi nimefanya hivi, nimefanya hivi, bado, kwa sababu Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, wal amalu salihu yarfa'u, amali njema Mungu huzifanya nini? Huzipandisha juu, yani huzioinua zikawa haziko tena kwako. Sasa ukiziona bado ziko, kwamba bado hazijafanya nini? Hazijapanda. Ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal amalu salihu yarfa'u, mazuri yote Mwenyezi Mungu huyapandisha juu. Sasa usipende kukumbuka mazuri, haswa kuyataja. Twende, mimi nimefanya hivi, mimi nimefanya hivi, mimi nafanya hivi, mimi na msikiti. Waweza kutaka ushauri, nataka kufanya kadhaa, nataka kufanya kadhaa, nifanye vipi? Lakini mimi nimefanya kadhaa. Mimi sasa wewe wamtolea matusi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe wafanya kwa ajili ya nani? Bas mwate mwenyewe. Sasa annisyan, sahau. Jambo la tatu, aljamu, kujumuisha swala mbili. Kitu ambacho kwamba chafaa swala kuiswali sio wakati wake, ni kwa ajili ya kufanya jamu. Na jamu ziko mbili. Jamu ni kucombination, yani ukiswali adhuhuri uswali pamoja na, ukiswali magharibi uswali pamoja na isha. Imma una khiari ya kuchagua jamaa takdimin au jamaa taakhirin. Jamaa takdimin ni kuileta swala ya pili kwenye wakati wa kwanza, hii huitwa jamu takdimin, na hizi zina sharti zake, tutakuja kuelezea ni wakati gani wafaa wewe kufanya hayo na ni kwa njia gani utafanya. Jamu taakhirin ni swala ya kwanza uilete kwenye swala ya pili, adhuhuri swali na alasiri, magharibi uje swali kwenye wakati wa isha. Tutakwambia magharibi hukuswali wewe, lakini imefaa kwa sababu ya kuwa wewe wataka kufanya jamu taakhiri. Tutakuja kuelezea, hunu ni mlango kamili wa namna gani kujumuisha swala na ni wakati gani yafaa kujumuisha swala na ni kwa mtu gani yafaa kujumuisha swala.
Sababu ya nne, al-ikrah, kulazimishwa kutoswali ndani ya wakati. Na ndio ile hadithi tukasema mambo matatu mwanadamu haandikiwi dhambi: kosa asolikusudia baina yeye na Mungu, sahau, wa mastukrihu alayhi, kitu alolazimishwa. Lakini si kila alosema nimelazimishwa katika sharia akubaliwa kuwa yeye amefanya nini? Amelazimishwa. Utakuja mtu akwambia nalazimishwa kutoa talaka. Ulilazimishwa vipi? Ananiambia kama hutotoa talaka mimi si radhi. Mwambie mimi sitoi talaka, na wewe kama huradhi, samahani, sijakukosea, madamu hakuna sababu. Si kila, nifahamu vizuri hapa, si kila anayesema nimelazimishwa katika sharia akubaliwa yeye kuwa ni kweli amefanya nini? Amelazimishwa. Wengi husema anilazimisha bwana, mimi nilikuwa hata sitaki. Sikiliza, kulazimisha kuna sharti zake. Kulazimishwa mpaka uambiwe wewe umelazimishwa, lazima kuna sharti hizi zipatikane. Sharti gani? Kwanza, yule anayekulazimisha awe lazima, mtu akikulazimisha atakwambia fanya, usipofanya nitafanya kitu fulani. Awe kile alokukamia, kile alokutishia aweza kukitekeleza. Yaani mtu akwambie ukiswali nitakuua, aweza kweli kukuua? Au ukiswali nitakupiga, aweza kweli kukupiga? Aweza kusimama kupigana na wewe kweli huyo? Ishati awe ni hakika lile alolisema kwamba atakufanyia, lau ukifanya hilo jambo basi awe ni kweli aweza. Kuna watu mitakuro tu, kuna watu kwambia oi nitakuweka fresh, oi nitakutwanga kisawasawa, kumwambia njoo, bahati yako time si nzuri. Ukamwona ye mwenye yaani zita, Waswahili kwambia zita ndaro. Unajua maana ndaro? Ile mikwara ile. Kuna watu ni mikwara tu, lakini ukisimama kweli mbele yake huyo kwambia bahati yako leo sikuinuka vizuri, kichwa cha uma uma. Sasa kwanza awe ni kweli, aweza kweli. Pili, na wewe huwezi kujitetea kwa lile. Utanipiga? Piga uone. Sema tu piga, gusa uangalie. Lakini waona huyu nikimwambia baba ni kweli hata hichi cha moto atanifyatulia nacho, hakuna zita. Sawa. Tatu ni kuwa nadhana kwamba yawezekana, lakini yawezekana na iwe kile alokuambia ni kitu ima atakukosesha uhai au atakukosesha kiungo manufaa. Sio mtu akwambie we ukiswali nitakutemea mate, mwambie ni paka mate mwanzo mpaka mwisho, utadhurika kwa nini nyoka? Au ukiswali hakuna kula, mwambie kula si muhimu, swala mi kwangu. Yani akutishie na jambo ima litakukosesha uhai au litakupotezea kiungo manufaa, nitakukata mkono wako. Sio ukiswali nitakusunua, mwambie sunua mara 10. Sasa ukisunuliwa ndo nini? Ukiswali nitakutukana, tukana. Kwani ufanya mazuri na wakatukanwa, na ngapi ufanya mabaya wakasifiwa? Nani alioambuka kwa kutukana? Nani ulisikia mgonjwa kwa ajili ametukanwa? La. Leo ulimwengu wa sasa, afanyao mazuri hutukanwa na afanyao mabaya husifiwa, na ni wengi wasifiwao na wao mabaya. Lakini ndugu zangu, ketini tayari. Mimi siku zote huambia mtu akikusifu kwa sifa ambayo hunayo, subiri atakuja kutukana kwa matukano ambayo huna. Sio sema basi unitukana hivyo, mbona alipokusifu sivyo hukusema hiyo sifa si yangu? Ulifurahi ukasema mashallah, nipa sifa. Sifa kiwa sio yako usiikubali. Ukiikubali ujue subiria na tusi na tango ambalo pia sio lako. Kama alikupa sifa sio yako, atakupa tango na tusi na aibu ambayo hunayo. Sasa iwe yule mtu amekwambia mimi nitakufanyia jambo, jambo lile ni mmoja katika mawili, litakukosesha uhai au litakupotezea kiungo manufaa. Ya mwisho, Asikupe choice. Haifai katika kukutishia kwambie sikiliza, ima kula au kunwa. Wewe umefunga, kwambie ima kula au kunwa. Ukifanya moja hufai kusema anilazimisha. Amekuchagulisha, hakukulazimisha. Ukila chaguo la kula la nani? Hamuko nyinyi. La nani chaguo? Kwa hiyo umejichagulia mwenyewe. Kule kula ni chaguo lako we mwenyewe. Kwa hiyo tufahamu haya tuliyoyaelezea. Asikuchagulishe, muache akulazimishe kimoja, asikwambie fanya hichi au ima swali hapa au hapa, kuna ruhusa kuswali hapa, swali hapa au hapa. Mwambie nichagulia wewe kimoja. Ukichagua kuswali pale, ujue kule kuswali pale ni chaguo lako wewe mwenyewe. Sasa mtu akwambie ima uswali alasiri ya dhuhuri au uswali magharibi, sema basi nitaswali alasiri. Kule kuitoa swala ndani ya alasiri madhambi ni yako, kwa sababu chaguo ulichagua wewe. Mwambie mimi adhuhuri lazima ni swali adhuhuri. Mwambie na mimi huswali adhuhuri, utaswali alasiri au magharibi? Sema basi taswali alasiri ngai iko karibu. Madhambi unayo, kwa sababu kuchagua kuswali alasiri ni wewe mwenyewe. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Hii ni Mtoro TV.